Karibuni ndugu abiria mnaoendelea kuwasili. Gari zetu zinapakia kuanzia Shekilango, Mwenge, TRA mpaka Bamaga na kurudi tena Shekilango. Nakaribishwa sana kwenye mabasi yaendayo kwa haraka.
Leo Agosti 26 mwaka 2021, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART umeanza kutoa huduma ya usafiri wa mabasi mlishi kuanzia Shekilango hadi Mwenge. Akiongea na DART TV kuhusu kuanzishwa kwa huduma hiyo, Mhandisi Nebu Kyando amesema lengo ni kuboresha huduma ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kama anavyofafanua.
Napenda kutoa taarifa kwamba tumeanzisha ruti mpya ambayo inaitwa ni njia mlishi ya kutoka Shekilango kwenda Mwenge kupitia TRA ya Mwenge. Halafu itazunguka inakwenda kutokezea Bamaga na kurudi tena Shekilango. Kwa kwanza tu hii ni kwa kama njia ya kuboresha zaidi huduma za usafiri wa mabasi yaendayo haraka. Na kwa kwanza ni kwamba tumeanza na ruti hiyo kwa majaribio, lakini ndio tunaanza rasmi na ruti zingine ambazo zitajitokeza huko mbele. Kwa njia hii ni kwamba tumeanza na mabasi 8. Na lengo letu ni kuanza kuboresha huduma katika jiji la Dar es Salaam katika awamu ya kwanza kwa ajili ya mabasi ya kulisha katika njia kuu ya mabasi yaendayo haraka. Ni kwamba lengo letu ni kwamba mabasi marefu ya mita 18 yatapita katika njia kuu, yaani kwenye DART corridor. Wakati huo mabasi mengine yote yale mafupi yatakuwa yakipita kama njia, katika njia mlisho za njia mbalimbali. Na kwa kwanza ndio tumeanza na hiyo, lakini tunatarajia kuongeza njia zingine zaidi tukiendelea na njia kutoka Shekilango kupitia Mlandizi kuelekea Magomeni kanisani. Tutakuwa na njia mlisho nyingine kutoka Moroko kwenda Kawe na nyingine kutoka Moroko kwenda Masaki na zingine ambazo zitazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wetu kutumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka kwa ajili ya usalama zaidi na kwa ajili ya kuwahi zaidi makazini mwao, kwa sababu mabasi haya ni tofauti na mabasi mengine ya kawaida, kwa sababu yanakwenda kwa ratiba maalumu yakishusha kituo hadi kituo bila kusubiri mpiga debe. Kwa hiyo hayahitaji mpiga debe tena, bali abiria utasafiri bila bugudha mpaka hapo mahali unapokwenda.
Nao baadhi ya abiria ambao wametumia usafiri huo kwa mara ya kwanza wameelezea jinsi walivyopokea huduma hiyo.
Kuhusiana na hiyo huduma ya mwendokasi ambayo mmetuletea njia ya kutoka Shekilango kuelekea Mwenge, mtakuwa mmeturahisishia ule usumbufu wa kugombania magari kama ambao tumeuzoea kwa sisi abiria. Kwa ushauri ninachoomba kwamba hiyo huduma tu iwe endelevu, isiye kama imetoka tu leo mwisho wa siku hatujaiona tena. Kwa changamoto za daladala kiukweli ni kubwa, ila kama ametuletea mwendokasi kama hivi leo mmeamua, tunashukuru. Tunaomba huduma iwe endelevu.
Mimi naipokea kwa moyo wa furaha huduma kama hii. Naipokea kwa moyo wa furaha kwa sababu kuongezeka kwa huduma tunapata wananchi huduma ambayo ni bora na ni huduma ambayo inatuwaisha sehemu ambazo tunahitaji kwenda. Tulihitaji kuongezeka kwa huduma kama hizi. Kwa hiyo kama serikali imetukumbuka kutuongezea huduma ya mwendokasi, mimi kwangu nafurahi na naona kitu kizuri serikali kufanya uamuzi wa namna hii.
Kuongezeka kwa njia mlishi kunafanya idadi ya njia mlishi kuwa 3 pamoja na ile ya Mbezi hadi Kimara na ile ya Gerezani hadi Muhimbili.